Kuna kitu gani ambacho niliwaambia na hakikufanyika? Tuanzie hapo. Kuna kitu gani ambacho niliwaambia na hakikufanyika? Kijana, mimi sieleweki. Mimi kama aliyeoa Uingereza, mara kimvua, mara kijua, mara kiwingu, mara kipupe, mara kibaridi, mara sometimes barafu. Mimi sieleweki mzee baba. Picha linaanza, nitakwambia ninachotaka kukwambia, maoni yangu. Usiponisikiliza, nitakwambia unachotaka wewe kusikia. Na unachotaka wewe kusikia kija kukusaidia. Unachopenda kusikia kija kukusaidia. Wewe unahitajika kusikia, unafaa kusikia kitu ambacho kitakusaidia, na kitu ambacho kitakusaidia ni kitu ambacho hupendi kusikia. Na kitu hicho ni ukweli. Kwa sababu wewe unapelekeshwa na hisia na sio akili. Ndio maana unamlaumu Mama Samia. Nilikwambia CCM itashinda, ukanipinga, ukanitukana hapa kwenye comment section. Mpinzani wake alikuwa nani? CCM. Yupo ndani. Wa pili nani? Mange Kimambi. Yupo wapi? Marekani. Ana pasipoti ya wapi? Marekani. Wewe acha miemko hiyo, tumia akili. Dunia, serikali inapelekwa, inaendeshwa kwa kutumia akili na sio hisia. Goddammit, take it or leave it. Mimi nitakuchanganya mzee baba. Mimi usione kwamba ni mtu atu na stand huku na huku. Mimi naishi na ukweli. Alafu mimi ni content creator mwanangu. Nakwambia unachofaa kusikia, ukipinga nakwambia unachotaka wewe kusikia. Na unachotaka kusikia kitakupeleka pabaya, utaumia kijana. Niambie ni kitu gani nilichoambia tarehe 28 ambacho hakikutokea? Ni kitu gani? Vijana wengi wamekufa hapa, bado wananifollow hapa, washakufa. Comment zao zipo kwenye posti zangu, washakata moto. Sikuwa na hata mtu huyu akiandamana na bango hivi. Umekwenda kufanya uharibifu tu, kuharibu mali za watu binafsi. Narudisha watu nyuma mambo gani sasa? Mkiambiwa ukweli mnanuna. Kwa nini msingeenda sehemu husika? Kwa nini mnaingia ingia tu kwenye biashara za watu mnawaharibia? Mujifunze kuandamana, sio kwenda kuharibu mali za watu binafsi. Na ndio maana serikali waga inakataa watu kuandamana, kwa sababu Mungu kuna kwa na vibaka. Goddammit, na ndio ukweli. Na mimi hakuna kitu mtakachonifanya hapo, sikilizia sasa. Sili followers, sili comment na sili likes. Kama wewe ukijisikia ni unfollow, goddammit, sijakuita hapa shobo zako. Sijaita mtu hapa. Ningekuwa naita ningekuwa na followers karibu milioni 5 hapa. Sijakuita mtu hata siku hii. Kwa hiyo kama vipi ni unfollow, goddammit. Uone kama kuna kitu pungua maishani mwangu. Mimi nakwambia ukweli kuhusu maisha yako, acha upumbavu. Tumia akili na sio hisia. Mko kama mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mnaelewa masinguli mama nini? Hisia hisia tu muda wote. Yaani kutuliza akili ukatumia bongo hilo. We vipi wewe? Toka hapa.